Wewe, hii tabia ya kishenzi umeianza lini?
Tabia gani?
Ina maana unashindwa kumheshimu hata shangazi yako, si ndio maana yake?
Hapana anko, mbona mimi namheshimu?
Unamheshimu unamletea wanawake humu ndani?
Anko, mimi yule si mwanamke wangu, ni rafiki yangu tu.
Unataka kunifanya mimi sina akili? Hizo tabia zako za kijinga ziwe mwanzo mwisho leo. Ukiendelea na hizo tabia za kipumbavu utatoka humu ndani. Toka hapa.
Umemwona sasa hata majibu yake.
Anashindwa kulisi tabia za zamani na hizi tabia za kipumbavu.
Ila umemfokea. Sidhani kama atarudia tena. Na endapo kama atarudia tena, mimi ushauri wangu bora tu aondoke humu ndani. Kwa sababu hii ni dharau. Mwisho wa siku mgeni atakuja humu ndani, anapita na wanawake zake na anabadilisha kama anavyobadilisha nguo. Sasa ndio
Wewe ndio kila kitu. Wewe ndio mlinzi wa hii nyumba. Kwa inatakiwa kila hatua ya mabadiliko ya huyu wewe ndio unaniambia. Sio paka ifikia hatua paka haribike sana. Hapana. Kila hatua wewe unafanyaje? Unaniambia, kwa sababu mimi muda mwingi sana huwa sishindi hapa. Sawa.
Ah, Precious. Kumbe huko.
Napunga upepo.
Nakuangalia huko sikuoni.
Oh.
Sasa nataka niondoke.
Ah.
Natoka kidogo wewe.
Sasa kama kabla ya kuondoka na mazungumzo ni kama dakika 2 tu.
Mazungumzo. Haya, niambie.
Kaka, kwanza samahani kama nitakuwa nimekukwaza. Lakini kuna kitu mimi ambacho sijakipenda. Umekuwa ni mtu wa kuzungumziwa mtaani vibaya. Yaani kwa kila nikipita mtaani kote huko nanyoshwa vidole. Mdogo wake na Chazi, mdogo wake na Chazi. Yaani huko kote mtaani unasema kwamba unabadilisha wanawake kama nguo. Na ukizingatia hujalelewa katika maadili hayo kaka. Yaani wazazi wetu paka wanafariki, wametuachia mazingira mazuri, wametulea vizuri. Kwa nini unabadilika? Una shida gani?
Hivi uko sawa kweli? Kwa hiyo yani wewe umekuwa leo hii kwenda kukusanya maneno nje kuja kuniambia mimi hapa huo ujinga, sio?
Kaka, sio kusikiza maneno ya nje tu. Hata mimi mwenyewe mienendo yako ndani sielewi. Kwa nini nisiseme kaka?
Hivi mimi nishai kukataza hata siku moja kuingiza wanaume wako humu ndani?
Sasa kaka yote inatoka wapi? Lakini ukumbuke kabisa wewe ni kaka yangu, wewe ni jicho langu, la kwangu la kwako.
Inatoka wapi? Sikiliza, huko unapoenda sasa ni kuvuka mipaka. Yaani tunapangiana jinsi ya kuishi, sio? Alafu ukumbuke kabisa kwamba mimi ni mkubwa wako. Alafu unajipangia jinsi ya kuishi kwa nini?
Kwa hiyo ndio sababu yako ya msingi ya kuninyanyasa kwenye hichi kijumba chako, si ndio?
Hichi kimeshakuwa kijumba tena.
Ndio.
Hii sio nyumba ya urithi, sawa? Kule ulipokuwa unadekadeka kule, iishie kule kule. Hii nyumba muda wote nitakutimua.
Sasa hapo nimekuelewa kwamba hiyo ndo sababu ya wewe kubadilisha hati ya nyumba kuweka jina lako, si ndio?
Nimenunua nyumba niandike jina lako. Si nitakuwa mpumbavu sana mimi. Yaani umenisimamisha hapa, mimi najua unaongea vitu vya msingi kabisa. Kumbe ni huo ujinga. Naomba tuheshimiane. Kama unahisi mimi nafaidi sana, tafuta wanaume na wewe ingiza ndani. Kwani shida iko wapi? Chunga sana mdomo wako mjinga.
Mpenzi wangu, kwa sasa najisikia furaha sana kwa sababu nafurahia uwepo wako wewe kwangu.
Mimi ndo na furaha zaidi yako. Unajua namtoroka mama namwaga naenda kwa marafiki zangu, kumbe nakuja kwako. Ndio ujue kiasi gani mimi nakupenda.
Kweli unanipenda?
Sasa ningekuwa sikupenda
Wacha moyo wako uzungumze. Ila tatizo lako ni moja tu. Kwa nini unaninyima haki yangu ya msingi? Nifikia tu nachoka.
usiseme hivyo. Mimi mwenyewe natambua hilo. Isipokuwa si unajua mimi bado mwanafunzi. Kwa hiyo inakuwa kuna ugumu kidogo.
Unajua kitu ambacho mimi nakiogopa, Rafiki zangu kuniona mimi.
Mjinga. Kwa nini?
Sababu niko na wewe alafu yaani nitimizie jambo lolote.
Kwa sasa hivi unataka kufanyaje labda?
Mimi nimechoka.
Eh? Kwa unataka kufanyaje? Fanya basi. Fanya. Mama,
Bai mwanangu.
nilichokisikia hata sijaamini.
Kipi kwani mwanangu?
Mwanao mama.
Mwanangu? Kafanyaje mwanangu?
Mama Ngodoki.
Si ndio sasa Ngodoki kafanyaje?
Mama Ngodoki kafariki.
Kafariki? Sasha. Mbona sikuelewi mie? Kapata matatizo gani mwanangu?
Nasikia sijui wamepola huko, wamepigwa bunduki. Mimi hata mama sielewi kwa kweli.
Mwanangu. Mwanangu mie niko na watoto wawili, mimi nabaki hapa.
Basi mama, mama. Mama.
Siamini mie jamani mwanangu. Kamia wapi Ngodoki wangu mie, mtoto wangu? Mungu nihurumie mie.
Mama. Mama basi. Mama.
Ah, mama mwanangu. Sikuoni tena baba.
Mamangu.
Bora tungine Marekani mwanangu. Mwanangu mie jamani.
Basi mama.
Mtoto wangu mie.
Basi mamangu, najua unaumia. Lakini tayari ishatoka.
Nitamwona wapi tena mtoto wangu mie? Oh, pole mwanangu.
Basi.
Ya mama. Mungu nihurumie mie kwa mtoto wangu mie.
Basi mama. Mama. Mama.
Niliwazoea wanangu, mlikuwa wawili.
Yaani wauni wangu mwisho wa picha. Kifo cha mwenyetu Ngodoki. Da. Acheni tu nyinyi. Yaani mpaka leo nimeamka asubuhi. Nilikuwa na shilingi elfu hizi 2000 eh.
Huku mbele.
Ikabidi nikanunue viazi tu babu vya 2000 ndio hivi niko natafuna. Yaani nimekosa hata buku la kwenda kula msosi.
Yaani mwanangu wenyewe mnaongea mnachukulia poa. Unajua ni dogo mimi kwenye akili hatoki mwanangu. Yaani Ngodo kwenye akili hatoki blaza.
Hapa hapo.
Yaani kama namuona Ngodo kabisa huyo mimi namuona Ngodo mwanangu, namuona Ngodo.
Hapo sawa. Alikuwa anapenda kukaa pale.
Wewe wanangu, sema tusiwaze sana.
Da.
Yaani kwa upande mwingine mimi naweza nikaona afadhali yenu. Mimi nimeshuhudia live tukio la dogo, unaelewa?
Ah.
Yaani nimeshuhudia live. Yaani kama mshikaki mzee. Hapa na mafuta kibao yani muone. Kumbe tunakaa naye siku zote hapa na mafuta mengi yani.
Mwilini mwake kuna mafuta.
Mimi namuona dogo anachomwa anawiva yani. Leo imeniuma vibaya yani. Sema wauni tusilani sana, unajua ajali kazini au vipi?
Acheni.
Yaani kwani 4 kutoa moja zinabaki ngapi? Hakuna mvuta bangi mwenye akili hata mmoja. Na nasema hivi, nazungumza nawaambia nyie, mtakufa mmoja mmoja.
Hapo unasemaje mwanangu?
Wewe.
Takupasua kinoma, takupasua kinoma, takupasua kinoma. Sasa pigili za kizembe.
Oya poison.
Mimi nazungumza, bora sisi walevi tunatumia akili, tunatumia akili ya kuzaliwa. Yaani nyie mnapovuta mnapuliza upepo, moshi unaenda juu na akili zenu zinaenda juu hivyo hivyo. Na nawaambia hivi, mnapeperuka kama upepo. Nenda kula wali kwanza wa msibani.
Oya, mahakama inahusika, hukumu ipite.
Nenda kula wali wa msibani. Wali wa msibani, wali wa msibani nenda kula.
Mahakama inahusika. Sisi tuna mambo yetu, wanakuja wanaturusha hapa mwanangu. Yaani ukienda jela alhamdulillah. Ila mwisho wetu wadau ndio huo hapa. Yaani kilichomkuta mwanetu Huyu boya hapa karopoka tu kwamba ataenda mmoja mmoja, ila tusipozingatia ndio itakuwa hiyo. Tuwe ni makini, sio tunaparamia tu. Hasa Ngodoki kaenda kaparamia, kumbe kaparamia jeda, baba limemkimbiza. Yaani jamaa kamkimbiza peke yake, afu apigi uwiti yani. Yaani kamkimbiza peke yake. Ile amekuwa amemkamata ni baba kamzimisha, afu ndio ile raia tu. Hasa mtaani penyewe watu wameshatuchoka, wanatuelewa, atakusaidia nani? Atakuelewa nani?
Kwa sasa hivi nakupenda sana mpenzi wangu, kwa sababu umenipatia kitu ambacho nilikuwa nakihitaji siku zote.
Niko pamoja na wewe ili mradi tupate furaha. Hapo kuna vitu viwili ambavyo vinanichanganya. Najihisi mpweke sana.
Unaumwa? Kama unaumwa sema nikupeleke hospitali.
Hapana, hata siumwi. Unajua namkumbuka ndugu yetu Ngodoki alivyotuacha upweke.
Pole sana mpenzi wangu. Unajua siku zote kazi ya Mola haina makosa. Kwa sasa hivi nipo mimi kama mfariji wako, kwa kuwa na amani.
Kweli.
Kweli?
Asante, nafurahi kusikia hivyo. Ila kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie.
Mimi nina ujauzito. Na huo ujauzito ni wa kwako mpenzi wangu.
Unasema nini wewe?
Na ujauzito mimi.
Hivi Sasha, una akili wewe? Unajielewa wewe? Sasha, siku moja.
Kwani tatizo ni nini?
Sikia nikwambie Sasha. Mimi unajua kila kitu changu. Unajua mimi naishi na mjomba wangu. Kila kitu namtegemea mjomba wangu. Leo hii unaniambia una mimba? Au ndio maana ulikuwa unanizungusha siku zote? Eh? Cha kukushauri, toa huo ujauzito.
Mimi nitoe mimba?
Ndio katoe, lakini mimi sina hata mia. Sina hata mia. Kila kitu unaelewa kuhusu mimi na mjomba wangu. Na kupeleka wapi? Nafanya nini na wewe? Wewe. Wewe. Usinipande kichwani. Mara moja. Kenge nini wewe? Tena wewe. Iwe mwanzo na mwisho mshenzi wewe.
Miki.
Bwana hebu achana na mimi wewe.
Kwani nimekosea wapi? Eh? Nimekosea wapi sasa?
Tunashukuru kwa taarifa. Midamu mhusika yuko hapa, hata tuthibitishia. Sisi hatuna maneno.
Sasa mimi hapo nithibitishe nini? Mimi na cha kuthibitisha hapa. Kwa sababu mimi huyu binti simjui. Ndio nimemuona hapa, sijawahi kumuona. Hapa anakuja anasema tu kwamba eti oh, ujauzito wa mimi sikujui wewe.
Meki, leo hii mimi unijui?
Hivi kote ulipopita huko umekosa watu wa kuwabambikia hiyo mimba? Umekosa watu wa kuwabambikia hiyo mimba? Wewe mimi unanijua wewe?
Leo hii unataka kumkana?
Anti, mimi simjui huyu. Sijawahi kumuona mimi.
Sio umjui. Huyu si ndio ulopita naye siku ile ukaingia naye ndani? Na mjomba wako akakuuliza ni nani, ukasema ni mwanafunzi mwenzio. Leo hii unamkana?
Okay. Kama wewe unang'ang'ania unasema ya kwangu, una ushahidi gani kama ni ya kwangu? Sikia wewe binti nikwambie. Iwe mwanzo na mwisho. Na sihitaji kuona hicho kitu.
We kelele.
Sasa hamna cha kelele yangu mimi huwa simfahamu mimi.
Unataka kuona kama vile unaongea na watoto wenzio, si ndio? Maneno yako ya vijiweni unayaleta hapa.
Da.
Wewe pita nyumba ngapi hapa? Mpaka waje wakusingizie wewe.
Da, wewe mwambie amkumbuke vizuri alompa mimba. Mimi simjui huyo binti.
Mzazi mwenzangu, maneno kama unavyoyasikia. Lakini kiukweli huyu binti mimi sio mara yangu ya kwanza kumuona. Nilishamuona humu ndani si chini ya mara mbili. Lakini sasa muhusika mwenyewe ndio huyo anakataa. Na maneno kama unavyoyasikia nayo yatoa ya shombo. Kwa sisi hatuna jinsi.
Mimi hapa sijaja kutafuta matatizo mengine. Nataka mnithibitishie huu ujauzito ni wako au sio wako.
Mama, yani wewe hapo umejisumbua tu bure. Huyu itakuwa anamjua mtu alompa mimba. Ushanielewa? Na anti nafikiri kasema anamjua. Kwa hiyo wewe mwachie huyo mimba elewe anti, sio mimi.
Meki,
Nini bwana, mimi sijui.
Mbona umekuwa huna adabu wewe?
Sio sina adabu anko.
Sasa unafikia hatua ya kumwambia shangazi yako hivi?
Sasa si ndo anamjua, mimi simjui. Sasa utamwacha wewe unamfahamu anko. Si umjui. Huyu anti kasema anamfahamu, alishawahi kumuona sijui wapi.
Umekuwa
Ah, hapana.
Hebu ufikie hatua utuheshimu hata kidogo.
Kilichokuwa kimenileta ni hicho. Lakini Mazali amekataa muhusika. Ninachowaambia, msinijue, msitujue sisi, mimi na familia yangu na mpaka mjukuu wangu. Taenda kulea mwenyewe.
Mama.
Yaani maana huyu jamaa vipi bimdashi ya bimkubwa? Yaani mwanangu mimi leo mazishi. Yaani huyu mwanao huyu kashazingua. Mimi naweka hela zangu ndani, yeye kapitia mpunga wangu, saizi bila shaka atakuwa ubandani huko kwenye mitungi yake.
Hebu sikiliza kwanza. Unajua mimi bado siamini. Hawezi kuchukua pesa, atachukuaje pesa zako?
So hawezi kuchukua, hapo bimdashi wewe ndio unamtetea sana, na ndio unafuga ugonjwa. Umwageta tupo mtu mbili. Sasa kama tupo mtu mbili, alafu wauni wangu mimi huwa watimbi mara kwa mara hapa. Hasa pesa kabeba nani kama sio yeye?
Sasa subiri kwanza nikwambie. Mimi sasa kwa ushauri wangu, kwanza mimi najua hawezi kuchukua. Kwa hiyo ninachoomba, msubirie arudi. Kama kachukua kurudishie pesa zako, na kama kazihamisha hata kaziweka sehemu, inawezekana kazihamisha.
Yaani bi mkubwa ni hivi, kama kahamisha yani ndo kaiba hivyo. Hapo bi mkubwa unamtetea, yani unazingua. Yani mimi leo mazishi, yani namkalisha nampiga ngumi dafu. Yani nampiga ngumi nyingi kinyama yani. Namtimbia huko kwa kilabuni, hapo utaipata habari.
Usubiri kwanza. Nimesema hivi. Wewe usimpige, naomba usimpige.
Bi mkubwa tulia. Yaani kama kabeba yani nampasua namchana chana anakula jembe.
Naomba usimpige.
Najua mama kupenda ni uamuzi, lakini pia kutenda ni uamuzi. Usijolewa ukasingizia wazazi. Haya mapenzi mimi sikuanza juzi, nina ujuzi ulimi mpaka chumvini. Mama mama humo we dada anajat anisalimie Migai mnyama mkali wapi Kije Madevu anakuona Antoni Mlope Vietnam humo mwanangu Jobi. Twende sasa. Kunyimwa siku tatu mwenzako nimechoka, toka ondoka nenda mama mabai. Twende oh bye bye nenda nenda wasalimie. Bye bye nenda nenda chana na mie. Bye bye nenda niache nitulie. Bye bye nenda na mimi nitanue. Macho na jiuzulu, moyo na jiuzulu, macho na jiuzulu, mapenzi yasinizulu. Macho na jiuzulu, moyo na jiuzulu, macho na jiuzulu, mapenzi yasinizulu. Macho na jiuzulu, moyo na jiuzulu, macho na jiuzulu, mapenzi yasinizulu. We Migai mnyama mkali.
Kaka, mimi kuna habari njema ambayo nimeipata na nina imani hata wewe mwenyewe utaifurahia.
Habari njema.
Ndio.
Umepata mume nini mdogo wangu? Eh?
Hapana kaka.
Ah, tuelezane tu.
Hapana. Sasa mume si ningekuwa nishasema mapema sana hata kabla kukuita hapa leo.
Tuelezane.
Mimi nimepata chuo kaka.
Chuo.
Ndio. Nimeona elimu yangu bora nikaiendeleze kule.
Chuo gani hicho kinasababisha mpaka usahau biashara?
Chuo nilichopata ni mambo ya uandishi wa habari. Na nimefuatilia ada yake ni 800,000 ni mwezi ujao.
Okay. Mdogo wangu, unajua sio kitu kibaya, ni kitu kizuri sana, na nakumbuka hata marehemu baba alinihusia sana juu yako. Ananiambia nikutazame sana mdogo wangu, lakini pia utimize ndoto zako. Kwa hiyo naamini juu ya hilo swala limefanikiwa. Cha msingi tu kama una uhakika ada yake ni hiyo, basi nipe siku mbili tatu tuangalie nafanyaje. Nikienda benki nikitoa pesa tufanye utaratibu wa kwenda kulipia.
Kaka, nitashukuru sana. Na ndio maana nakupenda kwa sababu unanijali, unanithamini na unanipenda vile vile.
Usijali mdogo wangu, ni wajibu wangu, sawa? Usijali kabisa.
Katika hii dunia unatakiwa kuwa mwangalifu sana kwa hayo yaliyokukuta. Ni katika mzunguko wa maisha, mtoto wangu. Naomba upige moyo konde. Inawezekana ni hasira tu ya mimba ndio kafikia kufanya maamuzi kama hayo, lakini inawezekana ni mkosi wangu umekuandama na wewe.
Mkosi, una maana gani mama?
Mwanangu, usihofu. Muda ukifikia nitakuambia. Tulia mwanangu.
Kama nilivyokuambia Chazi, najua wewe ni mwanaume wa pekee sana. Umeweza kujitoa kwa kila kitu. Ni wanaume wachache ambao wanaoweza kuwatunza watoto, labda kama anakuwa mtoto sio wake, lakini wewe umekuwa mtu muhimu sana, unajitoa kumlea mwanangu, pia hata kwa mahitaji madogo madogo ambayo nayahitaji mimi. Naweza tu nikasema kwamba wewe ni mtu sahihi sana kwangu.
Usijali mpenzi wangu, unajua huo ni wajibu wangu. Sawa, yaani ni wajibu wangu kabisa. Unaambiwa kwamba ukipenda boga penda na ua lake. Kwa hiyo sidhani kama nikupenda wewe alafu mtoto nisimpende. Kwa jua hilo usijali na uondoe shaka. Sawa mama?
Asante. Nafurahi kusikia hivyo. Unajua ni wanaume wachache sana ambao wanaweza wakatunza mtoto ambaye sio wake, lakini wewe unajitoa kwa kila kitu. Asante baba.
Usijali kabisa, na ningependa kukushirikisha kitu kimoja. Unajua nilikuwa najiandaa sasa hivi uwe mke wangu wa ndoa kabisa. Sitaki ya kila siku unakuja unaondoka, unakuja unaondoka. Sasa hivi nataka tuishi mume na mke kabisa kabisa.
Mimi wewe. Si nisemeje? Kwa hiyo mimi leo hii naitwa mke wa mtu. Mimi huyu Sasha.
Wewe au unasemaje?
Leo hii mimi Sasha nakuwa mke wa mtu kweli?
Nakuhakikishia soon as possible unaenda kuwa mke wangu.
Mimi
Naomba uniahidi na wewe.
nitasema nini sasa? Eh? Sina la kusema zaidi tu ya kukupenda na kupenda na kupenda sana.
Asante sana mpenzi wangu. Nafurahi sana tukiwa katika hali hii.
Hivi ikitokea mfano babu leo.
Usikimbie, usikimbie. Tulia, tulia.
Usikimbie.
Babu namna gani? Mbona mwendo wa risasi babu, tunatishana? Pigo gani sasa hizo?
Da, mwanangu. Mamwela wamenikosa kinyama yani.
Ah.
Yaani wanangu leo ndo nilikuwa na baniko.
Mamwela.
Sasa kama Mamwela umewatokaje sasa kama wale wametoka mwendo wa risasi?
Leo ndo nilikuwa na baniko. Ah, sasa wewe unajua mimi ndo kapteni. Mimi ndo mkubwa, atanichukuaje sasa?
Sasa mbona unaongea na mzigo huko tumboni kama mimba? Toa tugawane blaza.
We, tugawane. Huo utaratibu hakuna.
Oya, toa mzigo tugawane blaza.
Hii Baba Juma ali kwa Mama Adija.
We mwenda wazimu, mama Aisha anakula kwa baba Pita, toa mzigo.
Oya tulia mwanangu. Wewe ngoja, tulia.
Oya blaza, toa mzigo. Toa mzigo.
Oya, oya wanangu mnazingua.
Oya.
Tulia. Hebu tulia.
Oya blaza, weka mzigo tugawane
Oya mwanangu. Oya.
Weka mzigo chini baba.
blaza. Sisi wote tu mabanditi.
Mimi nitakulamba babu.
Huyu vipi?
Chia mzigo. Mama Juma, Mama Juma, Mama Sele.
Tena macho kidogo ndio blaza. Acha haya maisha.
Oya wanangu, mnajua tutatembezeana nyembe kinyama yani.
Baridi.
Oa.
Hebu tulia, achia mzigo, tulia nipumzike.
Hatuogopi, hatuhofii kufa. Boya wewe.
Lakini pia kutenda ni uamuzi, usijolewa ukasingizia wazazi. Haya mapenzi mimi sikuanza juzi, nina ujuzi ulimi mpaka chumvini. Mama mama humo we dada anajat anisalimie Migai mnyama mkali wapi Kije Madevu anakuona Antoni Mlope Vietnam humo mwanangu Jobi, twende sasa. Kunyimwa siku tatu mwenzako nimechoka, toka ondoka nenda mama mabai. Twende oh bye bye nenda nenda wasalimie, bye bye nenda nenda chana na mie, bye bye nenda niache nitulie, bye bye nenda na mimi nitanue. Macho na jiuzulu, moyo na jiuzulu, macho na jiuzulu.